Mimi kwa jina naitwa Gulam Hafiz Abubakar Mkadam, ni diwani wa kata ya Mjini na ndio kijana ambaye naiendesha huu mji wa Shinyanga kwenye kata ya Mjini. Mimi nimekuwa na kikao asubuhi leo na wajasiriamali wetu wa bodaboda tukishirikiana na afisa polisi kata wa kata yetu ya Mjini, lakini pia kwa kushirikishwa na kushirikiana na DTO usalama wa barabara wilayani. Tumewapa elimu mbalimbali vijana wetu hao kwa kuhusiana na uendeshaji wa bodaboda na vyombo vyao hivi vya moto kwenye barabara na kuwaweka katika hali nzuri ya usalama. Lakini pia tumewaomba waunde makundi ili kusudi waje wachukue utaratibu wa kuomba mikopo ili kusudi wabadilishe hali yao ya kimaisha. Lakini pia tumeomba kuwe na hali nzuri katika mazingira wanapokuwa wao, basi na usafi wafanye. Lakini nishukuru kwamba vijana wa bodaboda hao wameniunga mkono kwa parefu, na mimi nimeona kama mtu mzima wamepoteza ule muda wa masaa mawili kuwa na sisi kupata mawaidha mbalimbali. Kasema basi niwachangie angalau lita moja moja ya petroli ili kusudi waende wakajikimu, na hii ni moja kwa moja sera ya Chama cha Mapinduzi kuwawezesha makundi mbalimbali. Na mimi namwomba Mungu kwamba niwezeshe makundi kila mara, na hili kundi la bodaboda nimeshakuliwezesha na nina imani kwamba watakwenda kufanya kazi vizuri na watatoa ushirikiano mzuri. Lakini pia nimeomba watoe ushirikiano mzuri kwa serikali, hususan rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amepambana, amepigana na ameleta mabadiliko katika sekta zote, sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya maji, sekta ya utalii, kila upande ameleta mabadiliko na amemwaga pesa si kawaida. Unaona, sisi tumunge mkono yeye, yeye ndio rais wetu na hakuna itakachobadilika, yeye ndio atatuongoza, na Mungu akijalia kheri 2025 tena ashike tena usukani kutupeleka 2030.
Ujumbe ninao hapa vijana wangu ni kwamba naomba wajishughulishe na shughuli hizi zilizo rasmi badala ya kujihusisha na matendo ya uvunjifu wa amani. Lakini pia watusaidie katika swala la polisi jamii. Wao wanafanya kazi muda mrefu, wengine wanakesha. Kwa hiyo wanapohisi matukio ya uvunjifu wa amani watutaarifu mapema ili tusaidiane nao kuondoa uhalifu katika mji wetu wa Shinyanga. Hii imefanyika kama sehemu fulani ya kuwainua kiuchumi vijana wetu walioko hapa mjini wanaofanya kazi ya kuendesha bodaboda ili waondokane na matendo mengine mabovu ya uvunjifu wa amani. Kwa hiyo ndio lengo kuu ambalo tuko hapa kwa ajili ya kutimiza ahadi ya Mheshimiwa Diwani.
Kwa majina naitwa Swalo Roden Mgaya, ni polisi kata wa kata ya Mjini. Tunamshukuru Mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Mjini kwa kuwezesha kikao hiki cha kuongea na wajasiriamali wa bodaboda ambao wamepata elimu ya usalama barabarani, wamepata elimu ya kutoa ushirikiano kwa polisi, masuala ya polisi jamii. Na kiukweli tumekubali mwitikio wao, elimu ilikuwa ni nzuri. Tunamuomba Mheshimiwa diwani mambo kama haya yanatokea mara kwa mara ili kuwajengea uelewa wajasiriamali wetu wa kata ya Mjini. Na sisi tunaamini kupitia hii uhalifu katika mji wetu utapungua. Sasa tumewaelekeza namna ya ushirikiano bora na polisi na namna ya utoaji wa taarifa kwa polisi. Kwa kweli kikao chetu kilikuwa kizuri sana, tunashukuru sana kwa hilo Mheshimiwa diwani, tunashukuru sana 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 sana. Matumizi sahihi ya barabara tumewaelekeza, maana elimu ilikuwa ni ya muda mrefu, lakini vile vile tunamshukuru na DTO amewagawia vijana wa trafiki kwenye kila kijiwe trafiki moja moja ambao ni kama mlezi wao, wanatoa elimu kwenye hivyo vijiwe, na wakiwa na shida wanawasiliana na wao walezi wao wa vijiwe vya bodaboda ambao ni trafiki. Kila kijiwe wana bodaboda na nini trafiki wao ambao wanawapa elimu hiyo.
Mimi naitwa Omari Abdalla. Tunashukuru Mheshimiwa Diwani kwa kutuita kutuwezesha sisi wajasiriamali hususan ni bodaboda kata ya Mjini. Kwanza tunamshukuru sana kwa kutupa elimu. Pia elimu tuliyoipata imekuwa ni chachu kwetu ya kutuwezesha kuendesha vyombo vya moto kwa ustaarabu mkubwa sana. Hii kuwezeshwa lita moja, kwanza tunamshukuru mheshimiwa. Ameona hawa vijana ametukalisha muda mrefu. Muda tuliotumia pale ni zaidi ya masaa mawili tuko pale. Kwa ametumia ubinadamu kutupa lita moja hii ya mafuta, at least tuingizie hata 10,000 tukize mahitaji yetu. Bodaboda, kuhusiana na bodaboda sasa hivi tumekuwa ni mchanganyiko. Kuna wengine wanakuwa ni bodaboda wa usiku, wengine wanakuwa ni bodaboda wa mchana. Hususan sisi wa mchana tunakuwa tuko vizuri sana.
Wapo wale bodaboda usiku, sasa hao ndio hatari. Wito wangu, ningependa polisi jamii ishirikiane na sisi, na sisi tushirikiane na wao ili kutokomeza hilo janga la bodaboda wabaya ambao hawatumii kazi vizuri.
Kwa jina naitwa Joel Michael Ngule. Natanguliza shukrani zangu za dhati sana kwa diwani wetu wa kata ya Mjini, ametuwezesha lita 1 ya mafuta. Pia nashukuru tena tuliopata elimu kwa kiongozi wetu wa usalama wa kata ya Mjini, polisi wetu. Nashukuru sana, tumepata elimu kubwa sana.
Kwa jina naitwa Makale Kaveli Makale, ni kiongozi Phantom au bodaboda mataa. Msaada aliotupa mheshimiwa diwani wetu, tunapenda kumshukuru kwa shukrani za dhati kabisa, kwa sababu angetupa rasilimali fedha, ina maana tungeweza kuitumia vibaya, ila kwa sababu katupa mtaji wa mafuta, tutaizalisha mara mbili yake au mara tatu yake. Ila kuhusu usalama barabarani, tunatii sheria na sisi wenyewe tuko pale pale kwenye mataa, hatuwezi kuvunja sheria mheshimiwa.